Ewe Mwenyezi Mungu, tubariki sisi ambao tuko mbali na familia zetu. Tupo mbali kabisa na nyumbani kwetu, lengo ni kutafuta riziki ili familia zetu ziishi, ili tuweze kubadilisha maisha ya tulipotoka. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, tumefika salama kwenye mji mgeni tulioujulia ukubwani. Tumeona kwa macho yetu kila kitu ambacho kiko huku na kila kilichotuleta huku tunakifanya kwa kadiri ya iwezekanavyo. Changamoto zipo na zinatuchapa kisawasawa, yaani zimekuwa nyingi kuliko tulivyotegemea. Ila yote na lile, tunaamini unatupima imani zetu kupitia changamoto, uangalie tunasubira kiasi gani. Sumaiya ikakutie nguvu sana hii. Changamoto zipo na zinatuchapa kisawasawa, yaani zimekuwa nyingi kuliko tulivyotegemea. Ila yote na lile, tunaamini unatupima imani zetu kupitia changamoto, uangalie tunasubira kiasi gani. Ila Mungu wetu tunatumaini hatujakata tamaa bado, tukiamini kwamba yapo mambo mazuri umetuandalia mbele, tukivumilia hizi changamoto. Changamoto hizi kwetu ni kubwa, ila kwako ni ndogo mno. Sisi wengine tupo mbali sana na familia zetu, tunapambana na tumeshaapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa nyumbani irudi pesa au irudi maiti, lakini hatutachoka kupambana. Kwa hiyo ukinikuta kwenye mipango yangu usinikatishe tamaa, maana nitakuweka kwenye kundi la maadui wa mafanikio yangu. Tupo kwenye uwanja kutafuta riziki, uwanja wa ugenini. Pointi tatu mwenyeji anazitaka, mimi mgeni nazitaka. Tuko ugenini, sio lazima tumiliki mchezo. Tumeacha marafiki mtaani, tumeacha familia nyumbani zinazotupenda. Huku tuna mashabiki wachache sana na wengi sauti zao zinatuzomea muda wote. Cha muhimu ushindi tu, maonesho kuwa tumejipata tayari. Kutamba na kuwashobokea watu na kuwaambia tumejipata hakutatupa pointi tatu. Tusikae na mali sana, tupeane pasi, mwenetu akikwama tumuunge, dusko njaa isimzalilishe nyumbani. Sio kila mchongo utaziona sura zetu, mingine tunawapasia wenetu na wao wa survive. Huku tunajua tunashambuliwa sana, lakini mioyo yetu isiyochoka inaamini itatupa matokeo. Magoli ya mapema tuliyoyaruhusu kama kuzaliwa kwenye familia za kimasikini, kukosa elimu na kutoaminika kwa wenye nafasi. Ubao unasoma tupo nyuma tayari, lakini mchezo bado haujakwisha na hatutoi timu uwanjani. Hatuna levo ya kutubeba huku tukicheza rafu hatujiangushi ndani ya boksi. CV tunatuma majibu hola, hatuna connection na hatusubiri penalty wala huruma ya mwamuzi. Tunasebenza harakati zingine kitaa, hakuna kulaumiana wanangu, pasi zikikataa kufika basi tutapiga mashuti ya mbali. Tusipige chenga sana, tutoe moja moja tufike golini, wote kwa pamoja tufunge na tushangilie kwenye kibendera na wenzetu kwa umoja. Tupiganie ushindi ile iwe kihalali wanangu, tusiwakanyage wengine ili sisi tupite juu yao. Kuna maisha badala ya dakika 90. Usisahau tupo ugenini, maelekezo ya kocha anasema tusirudishe mpira kwa kipa. Aidha turudi nyumbani na chochote ama mwili kwenye jeneza, yani maiti. Utafika wakati wetu tutacheza soka letu mbele ya shabiki zetu kwa mifumo yetu na tutafunga magoli ya kuvutia zaidi. Kwa sasa kipaumbele chetu ni ushindi tu. Wanangu, twenzetu tusikate tamaa. Changamoto bado mwanangu hazijaisha bado, mpira bado uko uwanjani mwanangu. Tunaweza kusawazisha na tukafunga tukarudi na ushindi. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa FADHIL OMARY Dai. Usisahau kulike, kucomment na kushare, kwani hautawahi kuniona tena.